Osam njoo. Huyu hapa, huyu. Wewe, kaa hapa taratibu. Nawaona. Nawaona. Wanamchukua mtoto wako msukule.
Zangu kweli nimekuja na tatizo kubwa sana.
Nawaona. Nawaona. Nawaona.
Mtoto wangu na wiki nyumbani hayupo. Ona, sielewi mwanangu, nimekuja kwako unisaidie.
Nawaona. Naona. Naona. Takusaidia. Takusaidia, usijali.
Na mimi nataka hivyo mwanangu arudi, kwa sababu namtafuta, nikimpigia simu hapatikani.
Usijali. Usijali.
Kwani hata sielewi, nachanganyikiwa unavyoona, silali, sili, sinywi, yaani nakesha nalia, unapaka sauti hivi mimi sina, namwazia mwanangu, mimi hata sielewi.
Usijali. Atapatikana, usijali. Usijali.
Tashukuru.
Usijali. Usijali.
Tashukuru sana, na ndio maana nimetoka huko, nimewaza nije kwako.
Usijali.
Najua nitapata suluhu la tatizo hili, ila mwanangu jamani ananieleleza mimi mwenzenu, mimi hata sielewi nifanyeje yule mtoto.
Usijali, usijali. Usijali. Usijali, Mama Khadija ni mtu mbaya sana.
Yani wewe acha.
Usijali. Mwanao yuko ndani kae kwa msukule.
Jamani.
Usijali. Usijali, nitakusaidia.
Haya.
Usijali, mwanao utampata tu.
Haya.
Usijali.
Haya, nashukuru.
Mwanao anaitwa Osam. Unamtaka hata sasa hivi?
Eh. Ndio sasa hivi namtaka Tawile mganga, sasa hivi mwanangu namtaka.
Haya, fumba macho.
Haya, nafumba. Nafumba macho.
Osam, Osam njoo. Huyu hapa namuona. Huyu hapa yuko juu. Osam njoo. Njoo Osam. Njoo. Njoo Osam. Osam, Osam njoo.
Wapi jamani?
Osam, Osam njoo. Njoo Osam. Njoo. Osam. Osam njoo. Njoo Osam. Njoo. Osam, Osam njoo. Osam, Osam njoo. Huyu hapa. Huyu hapa Osam. Huyu hapa Osam. Huyu hapa Osam. Huyu hapa Osam.
Oh.
Huyu hapa Osam. Osam njoo. Huyu hapa.
Nifumbue macho, nifumbue.
Huyu hapa. Huyu hapa Osam.
Nifumbue nimuone mwanangu mimi, nifumbue.
Huyu hapa Osam. Huyu hapa Osam. Osam njoo. Osam njoo. Huyu hapa. Huyu hapa. Huyu hapa. Karibu baba. Karibu baba. Pole kwa safari. Pole kwa safari baba. Ulikuwa unateseka sana huko. Mama fungua, mama fungua macho muone mwanao.
Mwanangu. Mwanangu ulikuwa wapi? Nimehangaika mwanangu kutafuta. Ulikuwa wapi mwanangu? Hebu niambie. Ulikuwa unafanya nini huko? Osam, tulia kwanza. Ulienda wapi mwanangu? Hebu nihadisie kwanza mwanangu. Nashukuru Mungu. Mungu amenisaidia nimemwona mwanangu. Naomba mwanangu niambie. Niambie mwanangu. Ulikuwepo wapi? Niambie basi umetoka wapi? Wapi? Ukinionyesha huko mimi nitajua nini mwanangu? Hebu niambie tatizo nini? Walikuwa wanakufanya nini mwanangu?
Mama Khadija,
Nimekutafuta. Baba yako kufanyaje?
Mama Khadija, Mama Khadija alinifungia.
Nakufanyaje baba? Pole mwanangu. Alikufanyisha mambo gani? Mwanangu, unakumbuka mimi nilivyokuwa nakuambia mwanamke hafai. Anakufanyia vitu vibaya. Yote hujanisikia. Unaona kilichokukuta. Unaona mimi mamako leo ninavyoongea. Yote kwa ajili ya kwako wewe. Mwanangu. Ungenisikiliza mimi, yote angekukuta mwanangu. Lakini mtoto usikii. Vijana sasa hivi tamaa jamani. Leo kilichokukuta nini mwanangu? Au ulikuwa unakula nini kwanza? Hebu niambie.
Mama Khadija, Mama Khadija, Mama Khadija. Mama Khadija namkumbuka tu Mama Khadija, namkumbuka Mama Khadija.
Kaji wewe. Kwa hiyo huyo mama Khadija ndio alikuwa katika sura yako, ndio alikuwa uko na SM. Hivi kula alikuwa anakula kweli au mateso alikuwa anakufanyia wewe mtoto wangu?
Mama Mama Khadija kanitesa sana.
Jamani mwanangu. Ndio muangaliege. Mzazi akisema kitu ujue kaona mbali, usikurupuke. Wewe mtoto, mimi kila siku mwanamke hafai huyo mwanangu. Umeona leo kilichokukuta?
Mama Khadija.
Unanifanyisha mimi mwenyewe ninavyoona hapa ninahangaika. Sili mimi nikashiba. Natembea kaa punguani. Unaona? Kwa ajili ya huyu mama Khadija. Madhara yake nilikuwa nayajua mimi kitatokea nini. Jamani. Mganga nisaidie mwanangu.
Atapona mwanangu.
Atapona.
Atapona mwanangu. Nitamsaidia usijali. Nitamsaidia usijali.
Nitashukuru, naomba unisaidie mwanangu, kama kaa wewe sijajiamini.
Nitamsaidia usijali. Atapona. Utaondoka naye mzima.
Wanakuita.
Utaondoka naye mzima.
Naondoka naye mzima, nitashukuru mimi.
Utaondoka naye mzima usijali. Usijali.
Nisaidie ndugu yangu mimi.
Usijali.
Wananiita.
Usijali.
Nimpate mwanangu.
Atapona huyu.
Naomba unisaidie asimchukue tena.
Amchukui tena, amchukui tena.
Huyu mama.
Hawezi kumchukua kabisa.
Amchukue tena.
Hawezi kumchukua kabisa.
Hata nitashukuru.
Mwanao atapona. Utaondoka naye.
Mwangalie basi ndio anapofanya fanya.
Utaondoka naye. Utaondoka naye.
Nisaidie.
Utaondoka naye. Utaondoka naye.
Jamani mwanangu mimi.
Utaondoka naye usijali. Usijali utaondoka naye.
Osamu unanieleleza mwenzako mimi nifanyaje?
Usijali utaondoka naye. Usijali. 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 Utaondoka naye.
Nisaidie. Naomba tu nisaidie, atulia, siweweseke.
Sawa, usijali, usijali. Usijali utaondoka naye.
Jamani haya.
Utaondoka naye.
Wewe nisaidie mimi kuhusu furushi usijali.
Utaondoka naye.
Mimi mali nimemwona mswada wangu mimi. Mtoto wenyewe huyu huyu mmoja mwenzenu. Wanga wanamtaka, Mungu anamtaka jamani. Mama Khadija, wewe mama Khadija gani unanifanyia mimi? Nilikufuata vizuri. Kumbe unanisanifu. Unamtaka tena afu unamtaka na mume wangu. Ai jamani. Mimi Osamu mwanangu. Mganga sasa sikiliza. Mimi ninachotaka huyu mama Khadija huyu unisaidie, naomba niko chini ya miguu yako. Mizimu ya kwetu kote inisimamia kuhusu mtoto. Mama Khadija akija na nguvu zake zozote asimuone mwanangu. Mimi ndio shida yangu, kwa sababu huyu naye ndio watoto wetu hawasikii dada, umenielewa?
Usijali. Usijali, usijali.
Watoto tunaongea nao lakini hawajui wazazi wao tunaongea nini.
Nakuelewa, usijali, usijali, usijali.
Unaona? Na huyo mama anomsumbua hivyo alimuuzia nyumba. Kwa mimi nataka umfifize, yaani huyo asimuone, hata akikutana naye, hata kama ana uchawi wake wa huko, sijui mwenye pago, sijui kinyamkela, sijui nini, sijui yani yote, yani amuone kama masinzia mkaa.
Usijali. Usijali, nitakusaidia. Utaondoka na mwanao vizuri tu. Atapona huyu.
Nitashukuru kaka dada.
Kwangu swala dogo hilo kabisa. Usijali.
Nitashukuru.
Usijali.
Mwanangu nikuulize. Make namna wewe wiki nzima ulizoondoka kama umeondoka wiki sijui siku 200 ndofohangaika. Tumbo la uzazi yani linaniuma sasa. Ulikuwa unakula mwanangu au ndo unakula miunga?
Ngoja nimtibie mwanao. Afu nimlete na mama Khadija hapa pa tumuue.
Mama Khadija usimlete. Anokufanyia mabaya usimlipizie mabaya. Mimi naomba nitibie mwanangu apone basi kama nilivyokuambia. Kwa hiyo fanya kazi ya mwanangu. Mimi akishafanikiwa mwanangu mimi yule mtu achana naye, sitaki hata kumuona.
Basi usijali, mwanao namtibia.
Haya. Haya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jamani, wewe Mwenyezi Mungu tukubalie dua letu Mwenyezi Mungu. Wewe ndio kila kitu. Wewe ndio unajua mambo yote. Mashetani yote ndio unabeba. Naomba Mungu nisaidie. Mwanangu. Vipi baba?
Mama.
Vipi kama umetoka usingizini? Pole mwanangu wewe.
Mama, nimepitia mateso.
Pole mwanangu.
Nimepitia mateso sana. Mama Khadija amenitesa.
Amekutesa na nini mwanangu? Kwanza ulikuwepo wapi? Ulipelekwa wapi? Mama Khadija alikupeleka wapi?
Nilikuwa nimetoroka nyumbani, nilienda huku kijiji cha pili huku. Nimeishi sana huko, nimeishi sana. Sasa jana nimekaa, tuna tabia tunaenda katika mkorosho, tunaenda kula yale mabibo.
Jamani mwana.
Tunaenda kule kwenye mabibo, nilikuwa naenda huko kwenye mkorosho, ghafla nikanasikia kizunguzungu, nikadondoka. Nilikuwa peke yangu, wenzangu washatangulia. Nilivyodondoka na kuja kupata fahamu, najikuta nipo kwa mama Khadija.
Ule mwanangu.
Sijui hata nimefikaje kwa Mama Khadija.
Kwa hiyo unajistukia tu umefika kwa Mama Khadija baada ya kudondoka jamani.
Nipo kwa Mama Khadija.
Aya, Mama Khadija kana kufanya nini yule dada?
Mimi nilipofika namuona nipo kwa Mama Khadija. Mama Khadija ananiambia maneno ya kebei yeye na mwanae.
Jamani.
Ulijifanya mjanja umetutoroka. Sasa sema na hapa sijui nini ananipa mateso. Mara humu ananipiga. Yaani kuna yani kama yani nyoka sijui yule ndo anatumia kunichapa naye. Anambia wewe si ulifanya mjanja, tamba na hapa. Wewe si unifanya unajua sana kutamba na watu wazima wewe. Wewe si unajifanya una mdomo sana wewe. Wewe si unajifanya hivi na hivi.
Jamani mwanangu. Huyu Mama Khadija mimi hata sielewi mimi nimfanyeje? Sielewi. Mimi nakwambia mwanangu nakutafuta kama mtu sijui naenda hospitali mimi. Sijui naenda misikitini, ushatangazwa sana na wewe mtu mzima. Mpaka wananiuliza mama, unatangaza mwanao chizi? Au kachanganikiwa? Nikaambia mwanangu ana akili zake, lakini kaondoka hapa. Sielewi kaelekea wapi. Kwa hiyo naomba nitangazieni mtoto atomkuta barabarani. Aniambie mimi. Yaani huyu Mama Khadija huyu. Huyu Mama Khadija tutamkomesha sana. Yaani ananisumbua sana mimi. Sio nifanyeje mwenzenu. Ila safari hii.
Yaani mama na huyu Mama Juma, huyu Mama Juma ni mtu wa kukomeshwa. Kwa sababu kanishawishi tuuze nyumba Mama Khadija, afu dakika mwisho akakimbia, ananiacha mimi peke yangu nataabika. Mama Khadija yani najuta hata kuuza nyumba yake, maana nateseka, kanitesa sana, kanitesa. Yaani na nimepitia sana mateso.
Jamani.
Ni mtu mbaya sana Mama Khadija. Ni mbaya sana, namuona.
Yaani Mama Khadija ni mtu mbaya sana.
Namuona mbaya sana.
Yaani bibi nikwambia Mama Khadija mimi huko kanitesa sana Mama Khadija nikashanifanyia. Yaani achana na vitu vya kunitesa kwa nguvu hizi za kawaida. Hadi nguvu za kijini kashanitesa Mama Khadija. Kaniweka mimi msukule Mama Khadija kanichukua anaenda kunifundisha. Mama Khadija kashanilimisha mimi eka 9.
Nimeona alivyokuwa anatabika. Usijali mjukuu wangu. Hayo yameisha kabisa. Usijali.
Mimi nitashukuru mganga, naomba unisaidie huyu Mama Khadija kwanza. Yaani si umfanyeje mimi?
Yaani kama kuna uwezekano Mama Khadija mama auliwe, kama kuna uwezekano Mama Khadija auliwe.
Yaani sijui wewe unaweza ukamfanyaje? Mimi
Nyoko nyoko kuonana Mama Khadija auliwe hapa.
sikiliza nikwambie mganga. Mimi ndio nilokuja hapa kwako. Huyu mtu mimi sitaki, mimi naogopa zahama kwa Mwenyezi Mungu. Leo tumuue Mama Khadija, mimi nitamwambia nini Allah? Siwezi kufanya hivyo.
Wewe mama naye wewe unaogopa nini?
Naomba wewe.
Wewe unaogopa nini?
Mimi sitaki.
Mama Khadija auliwe.
Mimi ninachoomba, naomba wewe kama mganga nimekuja kwako. Umenisaidia mwanangu kapona. Naomba uniambie Mama Khadija tufanyeje, mimi nitakusikiliza wewe. Naomba mganga.
Yeye Mama Khadija mimi anavyonitesa alikuwa anaogopa zama kesho kwa Mungu mama.
Ubaya ulipizwi na ubaya, ubaya unalipizwa na wema mwanangu.
Basi tutamfanya hata chizi. Tutamfanya hata chizi. Imradi na yeye ahangaike kama alivyohangaika mwanao.
Au kati mimi nitashukuru.
Mwanao kateseka sana huyu. Kateseka sana huyu.
Ila zama za uchizi ndo uziogopi, mtu ataabike duniani. Si bora afe tujue tumemaliza.
Jamani, eti mganga unakubaliana na hilo swala?
Mganga huwa anatusikilizia sisi. Yaani hapa tunashauri mimi na wewe. Yaani tutachokiamua sisi mganga ya chochote anafanya. Usimulize eti kiko sawa.
Au kama una mada nyingine mimi, yani mimi ndo maana nimetoka kwa hivyo, mimi nimeelekezwa na mtu. Nenda, nadhani mteja wako unamjua, ndio alionielekeza mimi. Yule bibi achana naye, mwanao atarudi na atakufanyia kila jambo lako na mambo yataenda sawa.
Sasa ndo tuamue hapa Mama Khadija auliwe, Mama Khadija auliwe.
Sasa jamani, mwanangu, kumbuka, sikiliza mwanangu, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, unavyofanya dhambi, unafanyia mtu ubaya ukamuua.
Mama mimi kanitesa. Mama unajua mimi huko nilipotoka.
Leo mimi nitaelekea wapi? Na mtakuuliza ni dhambi kubwa sana.
Mama hamna mtu anayebaki, bora tumuaishe. Haina nafasi kabisa hiyo huko.
Atamuaisha Allah mwenyewe siku yake itavyofika. Sio mimi, au mwanahajam, sio kweli.
Watu kama wale hawafi haraka.
Basi kama hutaki kuauliwe, basi tumfanye chizi mradi na yeye ahangaike.
Watu kama wale wanaomiliki.
Ahangaike, ateseke na yeye.
Sasa sikiliza mganga, swala nimelielewa. Kama ateseke umpe adhabu. Kama yeye atajua alichokifanya nini, kwanza utawezana naye mtu wenyewe.
Namuweza, ni mtu mdogo sana kwangu. Ni mtu mdogo sana. Nimemuona, ni mtu mdogo sana.
Yaani mimi ule uwepo wako siutaki hapa duniani, yaani uwepo wake siutaki hata kuuona.
Aniwezi kwa chochote yule.
Kwa nini asiuliwe mganga?
Au unaweza kutuitia aje? Kama wewe mganga, mimi naomba fanya miujiza yako utuitie huyu binadamu aje hapa mbele yetu.
Unataka kumuona?
Aje, muite aje.
Unataka kumuona?
Sasa ndio.
Basi sawa. Usijali.
Muite.
Namleta.
Mlete.
Namleta. Namleta.
Yaani unamleta na mimi nipo hapa hapa.
Hapa hapa wote.
Unakaa, usiondoke, usiondoke kijana, usiondoke. Namleta. Usiondoke, usiende kokote, usimuogope. Yule hawezi kukufanya chochote sasa hivi. Maana nishakutengeneza wewe.
Anakujia anakuja wapi sasa?
Nishakutengeneza.
Mwite, mwite, mwite.
Usijali kokote atatokea, pembe zote atatokea.
Mwite Ali.
Wewe usijali.
Na mimi mashababi wangu watapanda sasa hivi.
Atakuja. Usijali. Usijali. Usijali, namleta.
Yaani, huyu anataka kutuchezea.
Namleta.
Kwanza kimoja muite, afu na mimi kiti wangu ipande hapa, ataniambia leo. Yeye kama nani? Sasa toto yangu mimi anajifanya yeye ni mjanja kushinda mimi. Mimi mwenyewe nina elimu kichwani. Yaani kwanza asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mama Khadija huyu ni kama nani kitumbua tata ya kiti yangu mimi, jifanye yeye ndio yeye, eti yeye ana kinyamkela, ana mwenye bago, mimi na masharifu kutoka kusini, yeye kama nani? Asione kiti kakaa kimya, hangaika hangaika sana kiti wangu. Kisa nyanya yake inasumbuka sana toto, lakini wewe nyanya beshi sana. Kumbuka nilikwambia nini wewe? Ikaelewa wewe mtoto mbishi mpenda sana wenyewe binadamu mnaita mseleleko. Toto wewe sikii sana. Sasa leo unasumbua kiti, umeona kilichokutokea?
Nakiona.
Utaacha mambo ya kipumbavu wewe, utaacha upumbavu wako wewe, mambo ya kijinga utaacha.
Nitaacha. Nitaacha.
Sasa wewe kwa sababu kiti yetu sumbuka sana, unajua kama Mama Khadija kiti usiku alale, unalijua hilo?
Nalijua.
Unaona kiti mama yako ile sauti hapana. Yote pigana na vitu vikubwa sana kwa ajili yako wewe nyanya yake. Unaelewa eh? Sasa wewe tunataka nani mahalimu hapa atuitie Mama Khadija. Akishakuja Mama Khadija hapa, mimi na mahalimu tutasaidiana sana ili nielewa.
Sasa kipindi nyinyi
Sasa wewe niacha. Mbona siku zote hujaja mama yako kuambia sana wewe uelewi? Kwa nini uelewi?
wote mna majini, mimi sina majini. Sasa nataka mkiwaita nyiwe muwe wawili wenyewe wenye majini, mimi niondoke.
Hapana, usiondoke.
Sasa naomba wewe, naomba nitie Sharifu haja hapa tujue tunafanya nini. Yule Mama Khadija naye tunamwita kama yeye ana kiti wake ana jini wake, naomba atapata. Yeye si mshirikina. Alafu sasa yeye Ramadhani mwezi mtukufu anaita majini, anachezea tu ya kiti. Mimi sijapenda hiyo Mama Khadija. Mama Khadija anajifanya yeye kinyamkela, mimi mwenyewe na pande mwingine mwenye mbago naye. Kwa sababu mimi huko mimi mwenyewe mamangu katoka huko, akina Bindo wanamjua, akina Kibwana Shovi wanajua kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi mwenye babu hawezi akafanya kitu chochote, si unanielewa? Ehe. Kwa hiyo naomba nitie Mama Khadija, alafu tushindane naye Mama Khadija sasa hivi hapa. Mimi hapana, yani wewe.
Sasa nyiwe wenzangu nyote mna majini, mna makinga, naombeni mimi niondoke.
Hapana.
Wewe hapana kuondoka wewe. Nataka ajue kama mimi nimekurudisha, si alikuchukua huko akakupeleka huko ukaja huko ukaitwa. Sasa nataka hapa aje ajue kama nimekuja sehemu nipate msaada na mimi jini langu likapanda, si unanielewa? Unanielewa sana ila?
Haya, muiteni. Muiteni kwanza.
Naomba nitie Mama Khadija, wewe kama mtaalamu umenisaidia toto yangu, naomba nitie Mama Khadija aje hapa.
Haya, usijali. Usijali namuita.
Mwita jina lake, mwita jina lake aje, atogosikia huko lazima atakuja.
Usijali namuita. Usijali namuita.
Hai, naomba niitie.
Anatokea wapi mganga? Niambie sasa. Maana yule mtu wa hasira yule. Nyinyi mnamuita yule.
Mama Khadija, kokote ulipo, kama upo mashariki, uko magharibi, upo kaskazini, naomba uje hapa. Naomba uje hapa Mama Khadija. Kokote ulipo, naomba uje. Nakuhitaji, naomba uje.
Fanya haraka aje, mimi nataka kuondoka mida hii. Nataka niondoke zangu. Aje tukubaliane sana hapa kwa sababu haizi kusumbua sisi kila siku hivi.
Mganga, naomba niende chooni.
Kila tu wewe.
Hapana, hapana kutoka.
Nimekwambia hapa hapana kuondoka, wewe ndio mwenye tatizo.
Usiondoke.
Au unataka niondoke mimi mamako aendelee kupata shida wewe?
Mama Khadija, kokote ulipo. Kokote ulipo.
Kwa nini mama Khadija sikii muda wote jamani?
Anakuja, usijali.
Jitahidi ganga, pandisha sana, pandisha ya lala.
Anakuja, usijali, anakuja, usijali.
Wewe mpandishe maluani makata aje mama Khadija hapa, asituchanganye hapa leo. Wewe. Wewe, kaa hapa taratibu, sogea. Sogea hapa wewe, hapana ogopa hapa, amekutana na mwenzako jabali la majabali. Huwezi babaisha, kwa nini cheza sana sasa ya kiti? Nani wewe?
We mtu mdogo sana.
Wewe huwezi kutisha wewe.
We mtu mdogo sana wewe.
Wewe
Wewe
Niliwaambia.
tulia.
uniwezi kabisa, mtu mdogo sana wewe.
Wewe tulia. Sinicha.
Niliwaambia nyinyi mama Khadija.
Tulia, tulia.
Nyinyi mnamjua mama Khadija.